Nakushukuru Mheshimiwa Spika, nami napenda kuchangia kwenye wizara hii muhimu sana, kwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Mheshimiwa Spika, kabla sijaanza kuchangia, ningependa kujua kwa kweli hatma ya vijana wawili Wilson Thomas na Richard Kayanda ambao walipotea wakati wanatoka nyumbani kwangu, walikuwa kwenye timu kampeni yangu siku ya tarehe 26 mwezi wa 10, mpaka leo hawajulikani walipo. Hawa vijana wana wake zao, wana watoto wadogo, lakini ndio walikuwa tegemezi kwenye familia. Waziri unalifahamu hili, IGP analifahamu, RPC analifahamu, OCD analifahamu, DC analifahamu. Tungependa kujua hatima ya hawa ndugu. Kama wameshafariki mtuambie tuweke matanga, na kama wako gerezani tuweze kwenda kuwatembelea tuwaone. Mheshimiwa Spika, niendelee sasa. Mheshimiwa Spika, ukisoma hotuba au ripoti ya Tume ya Haki za Binadamu waliotoa Machi 2021, wameonyesha ni jinsi gani jeshi la polisi linakiuka haki za binadamu na wakaainisha baadhi ya mambo ikiwepo raia kufia mikononi mwa jeshi la polisi, lakini pia ukamataji usiokuwa na staha. Na huu mimi naweza nikakiri kwamba ni mhanga mojawapo. Mwaka jana mwezi wa 10 nilivamiwa na jeshi la polisi, wakaja kunikamata na video ilizunguka sana. Tena wana jeshi la polisi wanaume, Mheshimiwa Spika, wakati mwanamke anatakiwa akamatwe na WP, polisi wa kike. Lakini mbaya zaidi, kijana yule polisi alionekana kabisa akinipapasa kwenye makalio. Kwa ni wengi sana wanafanyiwa hii kero. Unavyoenda kukamata una harass, kitu ambacho ni kinyume cha haki za binadamu. Lakini pia tunashuhudia kwamba watuhumiwa wanapokuwa kwenye jeshi la polisi vituoni wanapigwa, wanateswa. Kuna baadhi ya polisi wanawatesa wakiwalazimisha wakili makosa ambao hawajatenda. Na ripoti ya Tume ya Haki za Binadamu imeainisha haya. Kwa waziri, naomba muyafanyie kazi ili sasa jeshi la polisi isiwe police force kama ilivyo, iweze kuwa ni jeshi ambalo linatoa huduma kwa Watanzania. Mheshimiwa Spika, kitu kingine ni jinsi kwa kweli ambavyo watuhumiwa kwa maana ya wafungwa na mahabusu wanavyokaguliwa kwenye magereza yetu. Juzi wakati Ole Sendeka anaongea kwa machungu sana kuhusu Mererani, watu wanakaguliwa uchi, ikanikumbusha sana wakati niko Segerea. Mnavyoingia pale mnavuliwa nguo zote, mnaambiwa mnakaguliwa, na hata kama mama yuko kwenye siku zake utaruka kichurachura ili waone kama una kitu umeficha huku chini. Na mwaka jana nilizungumzia hili jambo hapa bungeni. Sasa ukipiga picha Mheshimiwa Spika, siku hizi wanakamata hata familia. Leo unamkamata baba ana mkwelima wake, labda mkulima na shemeji yake pale, wakifika gerezani wanavuliwa nguo zote, wanabaki uchi wote, uchi kabisa wa mnyama, anakalishwa kwenye ndoo, analazimishwa kwamba ajisaidie haja kubwa ili waone kama kuna kitu ameingia nacho gerezani. Nadhani hii ni kinyume kabisa na haki za binadamu, Mheshimiwa Spika. Nadhani nchi yetu, na nashukuru Waziri Mkuu juzi alitoa kauli hapa kwamba wataenda kuangalia ikiwezekana waweke mashine. Tuwe na modern tools za kuscreen. Mfungo mahabusu akipita akiingia anascreeniwa tu. Kama kuna kitu ameweka tumboni kitaonekana kuliko wanavyofanya sasa hivi, Mheshimiwa Spika. Ni udhalilishaji, udhalilishaji. Yaani kila unapotoka kwenda mahakamani ukirudi lazima uvue nguo zako zote, ukaguliwe. Ni udhalilishaji sana. Kingine Mheshimiwa Spika, kwenye NIDA, vitambulisho vya taifa ni muhimu sana sana. Mosi, vingeweza kuwa ni pato hata kwa taifa letu. Tunajua kama makampuni mbalimbali yanatumia kama data na wanalipa bima, ukienda benki, ukienda kwenye simu. Lakini pia hata Watanzania wengi hasa waliposema lazima ukiwa na simu lazima usajili kwa kutumia kitambulisho taifa, wengi walihangaika sana. Utakuta hata wengine wanamsajilia ndugu yake. Lakini mpango wa pili wa maendeleo, Mheshimiwa Spika, uliainisha kwamba kufikia Juni 2021 tutakuwa tumeandikisha na kutoa vitambulisho kwa Watanzania milioni 21. Kitu ambacho imekuwa kinyume na leo waziri hapo nakili, tumeshamaliza mpango wa pili kwamba ni milioni 7 tu ndio wana vitambulisho. Pamoja kwamba kulikuwa kuna kanuni ya 7.1 inaelekeza wale afisa maandikishaji wanavyoandikisha wahakikishe wanatoa vitambulisho ndani ya miezi 6. Umesema hapo kuna watu wana namba zaidi ya milioni 18. Hawa kwa mujibu wa hii kanuni wanatakiwa na vitambulisho lakini hawana. Lakini kingine Mheshimiwa Spika, ukisoma ripoti ya CAG amesema hayo yote yamefanyika kwa sababu ya upungufu wa rasilimali watu na fedha. Na ukiangalia mwaka wa fedha 2016-17 waliweza kuandikisha 4% tu ya lengo ambalo kwa limewekwa. Kwa hiyo utaona kwamba hatutoi kipaumbele, na hii inasikitisha. Kama tunaweza tukauisha na kupata wapiga kura wakapata kadi zao, tunashindwa nini kwenye hichi kitu muhimu sana ambacho kitambulisho taifa unatembea nacho kila sehemu, na nimesema unapata hata mapato kama taifa. Kingine Mheshimiwa Spika, CAG report imeonyesha kulikuwa hakuna viashiria Ambavyo vingeweza kufuatilia ufanisi wa hii kazi. Lakini mbaya zaidi, kadi zaidi ya 427,000 ziliweza kuharibika ambazo is worth bilioni 3 na milioni 400. Sasa bilioni 3 na milioni 400 hizi zimeharibika, ambazo wataka kusema ujenge madarasa, Mheshimiwa Spika, milioni 20 20 ni zaidi ya madarasa 170, watoto wetu wangeacha kukaa kwenye miti, lakini vimeweza kuharibika. Kwa hiyo ningeomba sana tuone umuhimu wa NIDA, watu wapewe vitambulisho vyao vya taifa. Kwanza hata inaweza kupunguza uhalifu, maana unaweza kumtrace mtu popote pale. Lakini pia hata kwenye haya mambo ya loan board wanaweza wakatrace wakajua ni vipi wakulipa, na sehemu zingine zote. Mheshimiwa Waziri. Kingine, Mheshimiwa Spika, ningeenda kuongelea kuhusu maslahi ya hawa askari magereza na askari wengine. Kwa kweli hawa watu wanafanya kazi. Mimi nazungumzia sana magereza sababu nimeishi nao. Nashukuru Mungu nilivyoenda gerezani miezi 4 ile, nimeweza kujifunza mengi sana. Askari magereza leo mwenye degree analipwa 770,000, lakini hapewi 15% za taaluma kama wanavyopewa wenzao wa askari polisi. Kwa mfano askari polisi mwenye degree analipwa 860,000, anapewa 15% ya taaluma ambayo 129,000, anapewa 61,000 ya pango. Wenzao huko hawapati. Lakini mbaya zaidi hawa watu hawajapandishwa vyeo, Mheshimiwa Spika, kwa takriban zaidi ya miaka 6. Hamna ajira ambazo zimefanyika kwenye hili jeshi la magereza kina kwingine kote. Tunajua kuna watu wanakufa, watu wanaacha kazi, kuna watu wanalemaa na mambo mengine mengi. Sasa tusipoajiri kwenye hii kada tunasababisha utendaji kazi kuwa udumavu kidogo. Mheshimiwa Spika, kingine uniform, nimelipigia sana kelele hili. Hao maskari wanajinunulia wenyewe, Mheshimiwa Spika. Fedha zilitoka mathalani, naambiwa fedha ilitoka kidogo, wakaambiwa wanunue ballot. Lakini ni wajibu wa serikali kuhakikisha huyo askari anapewa kama ni ballot, anapewa shati, anapewa mkanda, anapewa suruali, anapewa sketi, anapewa kiatu, everything. Lakini wamekuwa wakijinunulia muda wote, Mheshimiwa Spika. Sasa kama ni hivyo, serikali inashindwa kununua, basi waweke package kwenye mshahara wao ili wakiwa wanapata na waelekeze ni wapi waenda kununua. Ukiwa line hapa unakuta kila askari ana uniform yake iko tofauti tofauti. Huu pia ni udhalilishaji. Na mwisho kwenye zimamoto, Mheshimiwa Spika, lazima tujue kama taifa majanga ya moto yameongezeka. Umeme wenyewe unakatika katika kila mara. Mengine yanatokea hata na hitilafu tu, mtoto amewasha kiberiti, pasi ya umeme na nini. Lakini ukiangalia kiuhalisia hatuna magari ya zimamoto kwenye majimbo na wilaya. Achilia mbali ofisi. Hapa umesema unajenga Chamwino hapo, sababu kuna Ikulu hapa. Lakini huko ukienda wilayani hatukuta kama kuna gari, ni ile dogo dogo ambalo halina capacity. Leo kwa mfano ile gari huko Tarime ikitokea dharura yoyote haiwezi kwenda moli chote maji irudi, Mheshimiwa Spika.
Asante sana.
Kwa hiyo badala ya kununua magari ya washawasha tununue magari ya zimamoto.
Asante sana.
Asante sana.